Karibu sana mtazamaji wa Mashishwi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na kubwa zaidi ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ama tunasema ni kule taarifa iliyotoka kule moja kwa moja Kigali, Rwanda. Ni taarifa iliyotolewa na afisa habari na mawasiliano ya klabu Young Africans akijiita mkandaji huyu ni Ali Shabani Kamwe. Yeye ameweza kutoa taarifa rasmi kwamba ni tamko zito kwa kusema kwamba historia imeandikwa Afrika. Yanga Sports Club ndio klabu ya kwanza Afrika kujaza uwanja ugenini kwenye mechi za CAF Champions League. Pongezi nyingi kwa wananchi wote waliosafiri kuja Kigali ama kwenda Kigali Rwanda kuiweka rekodi hii kwa klabu yetu. Historia itakumbukwa. Tumeionyesha Afrika ukubwa wa mashariki wetu, na kuanzia sasa wataanza kutufuatilia kuona na kujifunza mengi kuhusu sisi. Tusirudi nyuma tena, tuseti hii standard kwenye mechi zetu zote msimu huu. Kama inawezekana Rwanda, kwa nini tushindwe kwenye ardhi ya Tanzania? Kama tumeweza kujaza uwanja wa Pele licha ya gharama kubwa za safari, kwani tushindwe kujaza Azam Complex au uwanja wa Mkapa kwa shilingi 5,000 au 10,000 kwa 100,000? Inawezekana wananchi, na tutalianza hili Jumatano tutakapocheza dhidi ya Namungo FC uwanja Utapike. Ni mchezo muhimu sana kwetu mashabiki, na tutakuwa na tukio kubwa la kihistoria pale Azam Complex siku ya Jumatano kesho, inshallah nitawatangazia wananchi ni tukio gani hilo muhimu kwetu mashabiki Yanga Sports Club. Huu ni ujumbe kwa Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans, mara baada ya kuweza kumalizika ama kumaliza kibarua chake katika siku ya mechi ya jana, ambapo ilikuwa ni mechi ya kusaka tiketi ya kuendelea katika hatua zinazofuata katika michuano hii ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mechi Young Africans alianzia ugenini dhidi ya Al Merreikh ya kule nchini Sudani na akaweza kuwachakaza kwa magoli 2-0. Magoli pekee kwa Young Africans akifungwa na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Hivyo pia kweli Young Africans waliweza kufanya kitu cha aina yake kwa sababu walikuwa ugenini na hivyo walikuwa hawana mashabiki, licha kutoka na mashabiki kwa idadi ndogo kutoka Tanzania hadi kule kufika Kigali Rwanda walikuwa ni wachache, lakini waliweza ku surprise ama waliweza kushangaza kuona kwamba Ali Kamwe ameweza kutoa tangazo kwa kusema kwamba historia imeandikwa Afrika, Yanga ndio klabu pekee katika Afrika na Afrika Mashariki na Kati kujaza uwanja wakianzia ugenini ama wakiwa ugenini kwenye mechi za michuano ya CAF Champions League, huku akiweza kuwatania watani wao ni Simba Sports Club akisema kwamba kwa sababu Simba pia hawakuweza kuwa na mashabiki wengi kama ilivyokuwa kwa Yanga kule Kigali Rwanda, huku licha ya watu kuwepo katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola Zambia katika mechi ile ya Simba dhidi ya Power Dynamos, ambapo mechi ile imemalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini mashabiki walikuwa sio wengi kama walivyokuwepo Kigali Rwanda. Unajua unakubaliana na Ali Kamwe mara baada ya kutoa taarifa hii? Tuandikie maoni yako chini ya video. Benito mwana michezo wako aliwata Super Reference kuniita reporter wa Mashishwi TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko napatikana kwa jina moja la official Mutra Msana moja, lakini pia kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la Mashishwi underscore TV. This is Mashishwi TV, the brand of East Africa.